Sasa mnanisikia wanafunzi? Ndio. Juzi imetokea taharuki kidogo kwamba shule yenu hii ya National Housing inauzwa. Ndio. Si mmesikia watu wazuri? Ndio. Sasa nimekuja kuwaambia kwamba shule ya National Housing haiuzwi. Sawa? Ndio. Nimekuja kuambia shule ya National Housing haiuzwi. Shule hii inabaki hapa hapa kuwa ni ya serikali, na tumesema hata kama kutokuwa kuna ujenzi mkubwa baadaye, basi mwanafunzi yoyote asiondolewe hapa. Kwa hiyo watakachokifanya, wakipata hela za kujenga shule hii, wataendelea kukarabati na kujenga madarasa mengine. Yale yakiisha, haya yanabomolewa, mnarudi tena kwenye madarasa yake, madarasa mengine. Nyinyi mtabaki kuwa ni wanafunzi wa National Housing na sio wanafunzi wa Ubungo Plaza. Mmeelewa jamani? Ndio. Kwa hiyo yale maneno maneno yanapita kwenye mitandao, shule imeuzwa, shule imeuzwa, mkawaambie wazazi amekuja mkuu wa mkoa anasema shule haiuzwi. Jambo la mwisho, mkazane kusoma. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda, ndio maana anawalipia ada. Sawa? Ndio. Zamani shule ya msingi ilikuwa lazima ulipe nini? Ada. Wanaosoma kwenye shule za private wanalipa walipi?
Wanalipa.
Tunataka tuboreshe zaidi mazingira yenu ili na nyinyi mje muwe marais, wabunge, wakuu wa mikoa na vyeo vingine vizuri mnavyovihitaji. Sawa? Haya, mko wangapi hapa darasani? Mko wangapi?
89.
80 na
9.
89. Ndio. Mwalimu, soda zinauzwaje soda? 600. Haya, 600 mara 89 ni ngapi? Atakayepata haraka na muongeza hela. Ngapi? Umepiga hesabu ngapi? 53,400. Ndio. Ngoja basi nimwachie mwalimu leo sasa hivi akanunue soda leo. Inakuwa elfu ngapi? 60,000, si ndio? Akanunue nini? Soda. Ili mnywe mjidai kwamba shule